Polisi wameendelea kulaumiwa kwa visa vya dhulma katika kaunti ya Kisii, huku mhudumu mmoja wa afya akiuguza majeraha baada ya kudaiwa kupigwa na polisi wakati wa kutekeleza kafyu. Crispin Otieno kutoka Kisii na taarifa hiyo.
Ni madhumuni ya serikali kuwa kila Mkenya asiye na sababu ya kusalia nje anajifungia kwake. Hata hivyo, kwa James Atogo ambaye ni mhudumu wa afya, kusalia kwake nje kwa majukumu ya kazi kuligeuka na kuwa masaibu.
Kwa saa 12:30. So nikapata maaskari walikuwa watano, lakini wawili ndio nilikuwa najua. So bila kuniuliza wala kunisimamisha, mara ya kwanza nilipata fimbo ya kwanza hapa. Hii fimbo ya jembe, hii yenye inashikanga jembe.
Atogo anasema hakupewa nafasi ya kujieleza alikotoka, akisema dhulma alizopitia ni za kutamausha.
Hawakuniuliza kitu yoyote wala hata vitu vya kazi. Mara wala natoka wapi, na ilikuwa bado haijafika saa 1. So nikaanguka. Wasamaria wa kwanza wenye walikuja kunisaidia, kuna askari mmoja akawaambia toka, achana na huyo.
Ni kufuatia visa kama hivi ambapo kwa sasa idara ya usalama kaunti ya Kisii imetoa onyo kwa maafisa watakaopatikana wakikiuka haki.
Mlisikia rais akiongea juzi ya kwamba askari yeyote ama afisa yoyote wa usalama ambaye atakiuka maadili na maelekezo ya kufanya kazi atabeba msalaba wake.
Mgute aidha ameongeza kwamba wananchi wanapaswa kupiga ripoti kwa nambari maalum iliyotolewa na serikali kuripoti visa vya dhuluma.
Ningetaka kuambia wananchi kuna namba ambayo unaweza kutumia kupiga ripoti kwa visa kama hivi na hautagharimika chochote. Inaitwa Mulika Uhalifu. Hiyo namba inatakana kutumika kuripoti visa kama hivyo vya maafisa ambao wananyanyasa watu, na namba yenyewe ni 988. 988, Mulika Uhalifu.
Hayo yakijiri, serikali ya kaunti ya Kisii inazidi kuweka mikakati ya kupambana na virusi vya korona maeneo ya Kisii. Gavana James Ongwae akiwaondolea gharama ya ushuru wafanyabiashara wa vyakula hadi baada ya miezi mitatu.
The county government has suspended sales payment in respect of foodstuffs including matoke, bananas, cereals, vegetables and fruits for a period of 3 months effective 1st April 2020. This is meant to cushion suppliers from the economic hardship, also the suppliers and actually our own brothers and sisters.
Huku serikali ya kaunti ya Kisii ikizidi kupiga vita dhidi ya janga la korona, wenyeji vilevile wanazidi kushauriwa kuhakikisha kwamba wameweza kuripoti visa vya ukatili wa baadhi ya maafisa wa polisi, angalau mkondo wa sheria uweze kuchukuliwa dhidi ya maafisa hao. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kaunti ya Kisii.